Naomba nianze na wale mashabiki wenzangu ambao huwa tunasema kwamba Bruno hana umuhimu kwenye timu, Bruno huwa anatupotezea muda, Bruno ni petulant, Bruno anazingua, Bruno anapoteza mipira, Bruno anapoteza pasi. Mechi ya leo tuna Bruno, tunashinda 3 clear bila tatizo lolote. Tumekosa creativity kila sehemu kwa sababu ya kumkosa Bruno kwenye midfield. Ni mechi performance mbaya kuwahi kushuhudia kwa siku za hivi karibuni. Katika mechi za hivi karibuni nilianza kuona mwanga, nilianza kuona kama vile timu ina perform vizuri sana, na hata mechi dhidi ya Newcastle United kipindi cha kwanza angalau tulikuwa na performance nzuri. Sasa sijajua leo ni kwamba wachezaji wamechoka ama vipi, lakini kusema ukweli leo imekuwa ni performance mbaya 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 sana, kwa sababu tumeanza mechi tukiwa tuko very slow, tukiwa hatukimbii vya kutosha, hatushindi mipira ya pili, hatuweki kwenye pressure kwenye mpira, yani everything was passive kabisa kipindi cha kwanza, na hata kipindi cha pili tulivyorudi kidogo tukabadilisha formation, lakini bado naona kama ikawa haijalipa. Lakini mimi nitaanza na lawama za kwanza, nitaanza na lawama kwa Ruben Amorim kwa sababu wakati mwingine unapaswa kutoka kwenye misingi yako ili kutafuta angalau matokeo katika moment kama hizi ambazo tunahitaji kwenda Champions League mwakani, tunahitaji kupata mashindano ya Ulaya mwakani kwa gharama yote ile. Kwa hiyo kuna moment ambayo unakuwa unawaza zaidi matokeo kuliko hata performance. Kwa hiyo kama tulifanikiwa kucheza vizuri dhidi ya Newcastle United kipindi cha kwanza kucheza na beki wanne, I think alipaswa kustick na hiyo kwanza, angalau timu ipate performance, ipate kujiamini, alafu baadaye aende kwenye mambo yake ya back three anayoamini. Kwa hiyo mimi naweza nikaanza na lawama kwa sababu kwa kikosi kilichopo back three is not enough, hatuna stability kwenye timu, mabeki hawajui kudefense, na hiyo inakuwa inaleta mkanganyiko mara nyingi na tunapoteza mechi kirahisi sana. Mechi ya leo ninawapa credit kubwa sana Wolves kwa sababu nafikiri walistahili kupata point. Hatukuwa bora kusema ukweli, hatukuwa bora kusema kwamba tulistahili tu kushinda, hapana. I think ni mechi ambayo ni zile mechi ambazo unapoteza lakini unakuwa unatarajia. Kwa wale ambao wanafuatilia kule Instagram, niliandika half time baada ya mchezo kwamba kwa performance ya leo tunavyoonyesha, kwa jinsi ambavyo tunaendelea kucheza leo, kama hali itaendelea kuwa hivi, manake huenda tukawapa Wolves ushindi au point, na kuna uwezekano mkubwa sana Wolves wangeweza kupata ushindi. Senne Lammens amefanya saves mbili tatu za hatari sana ambazo nafikiri zingeweza kuwa matokeo mengine mabaya sana kwetu. Kwa hiyo umahiri wa Senne Lammens kusema ukweli na ubora wa Kobbie Mainoo kwenye upande wa defense kidogo imepunguza idadi ya magoli ambayo Wolves wameweza kufunga. Kuna muda ambapo Wolves walikuwa na expected goals nyingi sana kuliko Manchester United, walikuwa na 0.91 alafu sisi na 0.45 katika hasa unapocheza na timu kama Wolves ambayo iko ya mwisho kwenye ligi alafu na point, kusema kweli ni unacceptable performance kutoka kwa Manchester United. Mechi kama hizi ni mechi ambazo unapaswa kushinda comfortably. Mimi kwenye preview nilisema kwamba hatuna kikosi bora ndio leo. Wachezaji tu muhimu akina Bruno, akina Cunha, akina Mbeumo hawapo, lakini still sikuona kama kuna sababu ya kufunga na Wolves au kushinda kupata ushindi kwa Wolves, kwa sababu hawahitaji kuwa na timu bora sana kumfunga Wolves. Unahitaji tu kukaa kwenye basics zaidi. Ruben Amorim leo akaanza na back three yake alafu ikatupotezea muda na kutufanya tupate matokeo mechi ya leo. Kwa hiyo kwa sehemu kubwa naweza nikamlaumu Ruben Amorim kwa sababu ya kikosi alichoanza nacho, yani performance ya formation aliyoanza nayo. Lakini kusema kweli pia naweza pia nikalaumu wachezaji kwa upande mwingine. Mentality hasa kipindi cha kwanza baada ya kufunga ile goli, kadiri muda ambao ulikuwa unaendelea kipindi cha kwanza karibia kuisha, tuna ile mentality ambayo wachezaji wanawaza zaidi matokeo kuliko performance. Wanaanza kuswitch, wanaanza kuwaza zaidi kwamba tusifunge goli alafu wanarudi nyuma, na hicho ndicho ambacho kimetukosa kipindi cha kwanza, sababu tulifunga goli ilipofika dakika 38 wachezaji wote wakarudi nyuma, wakarudi kwenye goli la Manchester, wakaanza kujilinda zaidi, wakaanza kuwaza kwamba tusiruhusu goli kipindi cha kwanza, kitu ambacho ni poor mentality. You should go and kill the game, kwa sababu kipindi ambacho tulifunga goli ndio kipindi ambacho tulikuwa top of the game. Tulikuwa na tunacheza mpira mwingi sana. Kuna kipindi tulifikisha possession ya asilimia 91 kwa ngapi? Kwa 9 kwa upande wa Wolverhampton Wanderers. Kipindi kile ilipasa tuue mchezo kabisa, lakini tukaswitch tukarudi nyuma, alafu tukawapa confidence. Na timu kama Wolves ukiwapa goli moja wanapata confidence, wanajiamini, kwa sababu kwao kila point ni muhimu. Kwao kupata point moja dhidi ya Man United au Old Trafford inakuwa ni jambo la ajabu. Yeah, imagine Wolves amecheza mechi 19 leo, na katika mechi hizo 19 amepata sare tatu tu na sare moja ameitoa Old Trafford. Ni kitu cha ajabu kusema kweli ambacho hakipaswi kuchukuliwa poa. Ni mechi ambazo vyovyote vile unapaswa kushinda. Lakini pia sub za Ruben Amorim katika mechi kama hii ambao wanahitaji ushindi, I think Joshua Zirkzee alifanya vizuri sana kipindi cha kwanza. Sikuona kama kulikuwa kuna sababu ya kumtoa Joshua Zirkzee. I think alipaswa kumwacha.
Lakini kwa nini unalazimika kuweka watoto hawa ambao wanafanya debut, akina Bendito Mantato, akina Jack Fletcher? Why do you put those kids katika moment kama zile? Sababu tunapenda ndio wachezaji watoto wapate nafasi, tunapenda ndio wapate fursa ya kuweza kucheza, lakini sio katika mazingira kama haya. Huwezi kumpa debut mtoto katika mechi kama hii ambayo mnatafuta ushindi. Mwisho wa siku unaanza unampa pressure ambayo haina sababu. Wale watoto wanapata nafasi katika moment ambazo timu inakuwa imeshinda, alafu unawaweka kwa ajili ya kupata minutes, kupata experience, kupata dakika, lakini haumweki Jack Fletcher ama Bendito Mantato kwa ajili ya kupata goli. No, that's not gonna happen. Kwa watoto ni wadogo, unaweka kwenye mwisho wa siku unaweza ukawaharibu kisaikolojia kwa sababu ya kuwapa pressure ambayo hawastahili kupata. Kwa hiyo zile sabu sikuona umuhimu wake. Nadhani angebaki na kile kikosi cha kwanza kile kile ambacho alianza nacho, alafu akaswitch mfumo wa kwenda kwenye back four, maybe 4-2-3-1, we could have been better kwenye second half. Lakini kipindi cha pili akafanya sub, akamtoa Joshua Zirkzee ambaye nafikiri alikuwa anafanya kazi nzuri sana kwenye hold up mpira mbele, lakini pia kwenye link up play na Benjamin Sesko alikuwa anafanya kazi nzuri sana. Kwa hiyo tumepoteza mchezo mwingine ambao mimi binafsi kwa sehemu kubwa nitamlaumu Ruben Amorim, lakini pia wachezaji kwa kuswitch kipindi kile cha kwanza. Na tunamkosa Bruno, tunazidi kuonekana kwamba Bruno tunamkosa sana, na katika mechi ambazo zinakuja ambazo Bruno hatakuwepo, I think tuta struggle sana, kwa sababu kwa sehemu kubwa kwenye midfield tunakosa sana creativity. Mtu pekee ambaye kidogo anatuongezea ubunifu ni Matheus Cunha ambaye hawezi kufanya hivyo peke yake. Kwa hiyo tunakosa ile nafasi ya kuweza kufanya ya kupiga. Nilikuwa naona mara kadhaa Benjamin Sesko, lakini pia Patrick Dorgu na kuna muda pia na Matheus Cunha wanafanya runs nyingi sana behind the defense, lakini zile pasi haziji. Kuna muda ambao ulikuwa unakuta Ugarte ama Luke Shaw ama Martinez ama nani anapakia mpira kwenye midfield ambao alafu naona kwa Benjamin Sesko anafanya runs, anakimbia nyuma ya beki, alafu mpira ile haifiki, wanafanya sideways passes, wanapiga mpira ya nyuma, alafu wanaanza kubuild up upya. Kwa hiyo tulikosa mtu kama Bruno katika nafasi kama ile, kwa sababu zile ndo pass zake zile, mtu anafanya runs ni behind, Bruno anakuwekea pass unakutana nayo. Kwa hiyo nafikiri tungekuwa na Bruno leo, kuna moment nyingi sana ambazo tungeweza kufunga goli, lakini kukosekana kwake Bruno kwa kweli kumetukost kwa sehemu kubwa sana. Kinachoniuma zaidi ni kwamba hizi ndo mechi zile zile ambazo whenever, kila wakati ambapo tunakuwa na fursa ya kusogea tunapoteza nafasi. Leo tungeshinda, tulikuwa tunafika tunalala tukiwa kwenye top 4 leo kwa mara ya kwanza msimu huu. Kwa sababu Chelsea tuliomba matokeo ya Chelsea yameenda vizuri upande wetu, hajashinda dhidi ya Bournemouth 2-2 na angeweza kupoteza pia, na Liverpool anacheza kesho dhidi ya Leeds United. Kwa hiyo tulipata kupata ushindi leo. Tungepata ushindi leo tungempa pressure Liverpool, lakini pia tungelala tukiwa top 4, alafu tusubiri matokeo ya Liverpool kesho ambayo mimi naamini pia huenda akawa upande wetu, kwa sababu sioni kama Liverpool itakuwa ni mechi rahisi dhidi ya Leeds United. Lakini again, kama ilivyotokea kwa Newcastle United, kama ilivyotokea kwa Spurs, kama ilivyotokea kwa West Ham, kwa Everton, tumepoteza fursa nyingine ya kuingia kwenye top 4 na tunadondosha point nyingine mbili muhimu katika uwanja wa nyumbani wa Old Trafford, kitu ambacho nafikiri ni acceptable kabisa. Mechi hii katika msimu huu, mechi nyingi ambazo tumezipoteza, point nyingi ambazo tumezipoteza, zile point ambazo zilikuwa zinatusogeza eneo moja kwenda eneo nyingine. Kila muda tukipata nafasi hiyo tunaipoteza, kitu ambacho nadhani kabisa kwamba si kitu kizuri sana. Kwenye comments niandikie ulichoona kwenye mchezo na wapi nafikiri tumefeli. Babli anasema kwamba kocha amepeana game, anatoa Zirkzee anaingiza watoto. Ni kweli, hata mimi nakubaliana nawe kabisa. Alafu Ibrahimu anasema kwamba kocha anazingua. Pia nani mwingine, Sharif anasema mimi sijutii kulisema hili na sitaacha kulisema, Amorim anatupotezea muda, sio type ya kocha tunayemhitaji. Asante kwa maoni yako. Babli anasema wachezaji badala ya kutoa pasi wananyimana na opponent. Okay, that's another point. Asante sana kwa comment yako. Lakini pia Machano anasema wale madogo walioingia sabu kocha akawaharibu kozi hawawezi. Hiyo ndio point ambayo naongea. Hauwezi kumuingiza mtoto katika moment kama hile ili aje akupatie ushindi. Hawa watoto unawapa fursa ya kucheza kwenye mechi ambazo tayari ushashinda, katika mechi ambazo hauna pressure. Huwezi kumpa nafasi watoto, utawaharibu tu bure kichwani. Pasco anasema kwamba da, nimeumia sana leo, nafasi ya kuwa top 4 tumekosa tena. Ni kweli kabisa, kocha wako sababu zake zinakosa kuingiza vijana. Simai Nasoro anasema hivyo, nimekuelewa na mimi nimeongea point kama hiyo hiyo. Sinani anasema kama mpaka Peka Ferguson hape, lakini pia Ibrahimu Amada anasema kocha ametufelisha sana. Alafu Santana anasema uchawi upo. Joshua pengine injury. I don't think Joshua ameumia. Nilikuwa naangalia hapa, sidhani kama Joshua ameumia. Na kama Joshua ameumia nitasema uchawi upo kama unavyosema, sababu maana yake ni kwamba kila mtu anayecheza baada ya Bruno anaumia. Mount kaumia, Mainoo kaumia, Joshua Zirkzee kaumia, itakuwa ni hatari sana. Kwa hiyo sidhani kama Joshua atakuwa ameumia leo. Kwa hiyo I think ni mechi ambayo mimi nadhani tungeweza kupata, tuhitaji kupata matokeo leo kwa sababu ni Wolves, seriously. Ngoja niangalie hapa kama kuna kitu amekisema Ruben Amorim katika mchezo wa leo baada ya kuisha. Tuone kama kuna kitu cha maana ambacho amekisema. Kwa Kusema kweli timu imeniuma sana. Hatuna plan, hatuna game plan, hatuna creativity na Ruben Amorim naona kama anaishiwa mbinu wakati mwingine. I don't know what is happening, what is happening. By the way, Arsenal ameshinda goli 4 dhidi ya Aston Villa 4-1 katika mechi ambayo tunatarajia kwamba Aston Villa atamsimamisha Arsenal. Arsenal kaonesha statement kwamba anataka kuchukua ubingwa huu, kashinda goli 4-1. Very good performance kwa Arsenal na Aston Villa anazidi kudidimia. Nafikiri hapa safari yake ya kwenda ya ubingwa nafikiri itakuwa imeishia hapo. Tumepoteza fursa nyingine ya kushinda Old Trafford na kumaliza mwaka huu tukiwa tuna ushindi. Kwa hiyo ni Gary Neville anasema kwamba hii imekuwa ni poor performance, tumerudi nyuma tena. Tulifanya vizuri mechi iliyopita, afu leo tukapoteana tena. Kwa hiyo ni very poor performance, ni kama vile ninavyosema kwamba hatua mbili mbele alafu hatua tatu nyuma. Hiyo ndo typical Manchester United. Kwa sasa hali ilivyo kwenye msimamo ni kwamba tunabaki pale pale nafasi ya sita, lakini nafikiri kuna hatari ya kushuka zaidi ikiwa wengine watashinda hapo kesho, na hicho ndio kitu ambacho nilikuwa nakiogopa zaidi, kwa sababu nikiangalia msimamo sasa hivi ulivyo hapa, kwa sisi ambao tumecheza tayari, Liverpool akishinda of course anabaki kule kule juu, hatuna shida naye, ashatupita. Chelsea na sisi, Sunderland yuko nyuma na pointi 28. Kwa hiyo Sunderland akishinda kesho anaweza kaa na pointi 31. Kwa hiyo tunaweza kushuka hadi nafasi ya saba ikiwa Sunderland atashinda. Of course Sunderland atacheza na Man City, kwa hiyo sidhani atashinda, lakini ikitokea akashinda anaweza akatusha zaidi. Everton ameshacheza na Brentford pia 26 kisha inakuwa na 29. Kwa hiyo hapa wa kumwangalia kesho ni Sunderland. If doesn't win we are fine, tunaweza kubaki nafasi ya sita. Tusubiri wiki ijayo kuona kama tunaweza kusogea angalau nafasi nne za juu. Guys, hiyo ndio reaction yangu kwa sasa. Naomba tukutane kesho kwa ajili ya mambo mengine mazuri tutakapoongea mengi zaidi kuhusu mchezo wa leo. Mimi kusema kweli, mechi tukiwa tumefungwa huwa nakosa tena composure kuzungumza vitu vya msingi. Kwa hiyo nafikiri nikishatulia nikafanya analysis vizuri, nitaona wapi tumefeli na kipi ambacho kimetufanya leo tusipate ushindi. Naomba nikutakie usiku mwema kwa sasa.